Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni kona ya Mwanaspoti. Tuna mengi ya kuyazungumzia. Langu jina naitwa Elia Solomon. Kwa muktasari, tutazungumzia mchezo unaowahusu wawakilishi wa Tanzania kwa maana ya Azam, KMC pamoja na Simba, bila kusahau Yanga kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia tutaangalia michezo mikubwa ambayo itagusa wengi ya ligi kuu nchini England. Moja kwa moja tuanze na mchezo wa kwanza kwa wakilishi wa Tanzania kwa maana ya KMC ambao watacheza dhidi ya AS Kigali. Makocha wa timu zote mbili wametambiana kuelekea mchezo huu. Tuanze na kocha msaidizi wa KMC ambaye ni Mrage Kabange. Amezungumza namna ambavyo kikosi chao kilivyojiandaa kukabiliana na timu hiyo kutoka nchini Rwanda. Tumsikie Kabange ana yapi ya kuzungumza.
Tumetumia takriban siku 10 kuweza kurekebisha matatizo madogo, makosa madogo madogo yalijitokeza katika mchezo wetu na AS Kigali kule Rwanda. Kwa hiyo kwa kifupi, wachezaji wetu wako vizuri na wameitikia matayarisho na marekebisho yote ambayo tulikuwa tumeyafanya. Kwa hiyo wako sawa sawa na wako tayari kwa mchezo wetu wa kesho. Kilichobakia tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema na atuamshe salama ili tuweze kupambana kesho na AS Kigali.
Naam, huyo ni Mrage Kabange. Lakini pia upande wa kocha wa timu ya AS Kigali kwa maana ya Eric Nshimiyimana, naye amezungumza kwamba dakika 90 za mchezo huu wa kombe la shirikisho ndizo zitakazoamua ni yeye ama KMC wataenda kwenye round inayofuata ya kuwa nafasi ya kuingia makundi ya kombe la shirikisho.
Tunakuja kucheza mchuano wa pili wa kuangalia nani ataendelea. Tumekuja tuko tayari. Kwa kifupi tuko tayari. Tumecheza na KMC first leg, tumewaona, tumepata video zao. Kwa hivyo si tumejiandaa kwa kila kitu, physically, tactical, technical, kuja kucheza na KMC. Kwa hivyo sisi tuko tayari. Cha kinabaki ni kesho hiyo 90 minutes, jinsi tutaweza kutumia hiyo jinsi tumejiandaa kwa hiyo mchezo. Hiyo 90 minutes ndio itatupatia ushindi.
Mbali na KMC ambao ni wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia Yanga wako kule Botswana ambapo watakutana na Township Rollers kwenye mchezo wa marudiano. Ukiangalia mchezo wa kwanza ambao ulichezwa jijini hapa Dar es Salaam, Yanga walishindwa kutumia uwanja wa nyumbani kwa maana ya kuibuka na matokeo ya ushindi, na badala yake waliishia kutoka suluhu na Wabotswana hao. Yanga wana kibarua cha kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo marudiano ili kuhakikisha wanasonga mbele kwenye raundi ya kwanza ya kuwa nafasi ya kuingia makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Wawakilishi wengine wa Tanzania kwa maana ya Azam, wao wako Azam Complex kwenye uwanja wao wa nyumbani kuwakaribisha Fasil Ketema kutoka Ethiopia. Ukiangalia mchezo uliopita kwa maana ya awali, Azam walipokea kipigo cha bao 1-0. Wanahitaji kupindua meza kibabe ili kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwenye mchezo huu wa kombe la shirikisho. Wawakilishi wengine wa Tanzania kwa maana ya Simba, wao ambao walikuwa na rekodi nzuri msimu uliopita kwa kuwatoa kimasomaso wa Tanzania kuingia hatua ya makundi na hatimaye kuvuka hatua hiyo, wao wataikaribisha UD Songo kutoka kule Msumbiji. Kikosi cha Simba kinaonekana kuna mabadiliko kutokana na kuingia toka ya baadhi ya wachezaji hasa katika eneo la ushambuliaji aliondoka Emmanuel Okwi, pia anaonekana kuja Deo Kanda, na hata katika eneo la midfield ambalo alitoka James Kotei na amekuja Shiboub Sharaf ambaye anaonekana kuwa kuna mashabiki wa timu ya Simba. Tukiachana nayo, bodi ya ligi kuu Tanzania bara kupitia mtendaji wake mkuu Boniface Wambura wametoa maboresho ya baadhi ya kanuni za ligi kuu Tanzania bara ambazo zitatumika kwa msimu 2019 na 20. Miongoni mwa kanuni ambazo Wambura amezizungumza ni kuhusiana na timu mwenyeji lazima ahakikishe anakuwa na ambulance, lakini pamoja na hiyo pia kila club ya ligi kuu inawajibika kuhakikisha inakuwa na wachezaji zaidi ya watatu, kuanzia watatu na kuendelea, kwa maana ya wachezaji kutoka kwenye kikosi B kwenda kwenye kikosi cha kwanza. Hii ni nafasi kwa makinda watakaokuwa wanachipukia kwenye vikosi hivyo. Lakini pia kuhusiana na kanuni inayohusu wachezaji wa kigeni kuja kucheza ligi kuu, kwa maana ya club kuwasajili, imebaki vile vile kukikaziwa tu kwamba wachezaji hao wanawajibika kuwa na vibali vya kazi pamoja na makazi. Kanuni nyingine ambayo imeboreshwa ni kuhusiana na idadi kwenye muundo wa uendeshaji wa ligi, kwa maana ya timu 20 sasa wanatoka kwenye idadi hiyo na kwenda kwenye timu 16. Unatokaje hapo? Wambura anafafanua zaidi namna ambavyo msimu kila baada ya msimu utakuwa unapunguza timu mbili hadi msimu ambao utafikia timu 16.
Kwa hiyo cha kwanza, eneo ambalo limegusa ligi zote ni mfumo wa ligi. Mfumo wa ligi kwenye ligi kuu, baada ya tathmini, lengo imeonekana ni kurudi kwenye ligi ya timu 16. Sasa tunarudije? Lazima iwepo roadmap. Kwa hiyo roadmap iliyopo ni kwamba msimu huu 2019-20 kama kawaida tutacheza timu 20. Msimu wa 2021 tutapunguza timu, zitabaki 18, na msimu wa 21-22 tutakuwa tumekamilisha timu 16. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tathmini ilikuwa ni kubwa, wadau mbalimbali walishiriki. Kwa hiyo uamuzi, labda niseme tu uamuzi wa kurudi kwenye timu 16 ni uamuzi ambao umetokana na utafiti ambao umefanyika kuhusiana na uendeshaji kuanzia kwenye klabu mpaka ligi yenyewe. Kwa hiyo utaratibu ule wa playoff bado upo kwenye ligi zote, kwa maana ya ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na ligi daraja la pili.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Tukiachana hizo taarifa za hapa nyumbani, tukipipa mpaka huko majuu, miamba ya soka la Hispania Real Madrid wametuma wawakilishi wao kwa ajili ya kuhakikisha wanainasa saini ya mshambuliaji wa Paris Saint-Germain. Real Madrid wametuma wawakilishi wao nchini Ufaransa kwa ajili ya kufanya mazungumzo na PSG. Awali Barcelona ambao nao walikuwa wanaonyesha nia ya kumhitaji Neymar, inadaiwa kwa mujibu wa mtandao wa Daily Mail kwamba walituma ofa ya kumnasa mshambuliaji huyo wa Kibrazil kwa pound 137 milioni kwa mkopo, huku mkopo huo ukiwa na kipengele cha mwishoni mwa msimu huu ambao umeanza kumsajili moja kwa moja. Sasa Real Madrid wanadaiwa wanataka kuandaa ofa nono kwa ajili ya kuwapiku wapinzani wao hao. PSG wanadaiwa kuwa wako tayari kumwachia Neymar endapo itapatikana club itakayofikia dau la paundi 228 milioni ambazo zitafanya wamwachie nyota huyo. Ikumbukwe kuna vibwenga kadhaa ambavyo Neymar alikuwa akivifanya hata baada ya pindi ambapo alitakiwa kuripoti kwa ajili ya maandalizi ya msimu, lakini Neymar alishindwa kuripoti kwa wakati. Kuna vimbweka vya hapa na pale na mchezaji huyo alishaweka wazi kwamba anahitaji kurejea nchini Hispania. Tusubiri tuone kama ni Barcelona ama Real Madrid watafanikiwa kuipata saini ya mshambuliaji huyo. Mbali na taarifa hiyo, pia weekend hii kuna michezo kadhaa. Kikosi cha Frank Lampard kitakuwa na mchezo weekend hii dhidi ya Norwich baada ya kucheza nyumbani kushinda kupata matokeo, sasa watacheza dhidi ya Norwich. Manchester United nao watakuwa na kibarua kizito, vijana wa Ole Gunnar Solskjaer dhidi ya Crystal Palace ya Wilfried Zaha ambayo inaonekana kushindwa kupata matokeo mazuri kwenye michezo iliyopita. Majogoo wa jiji Liverpool watakuwa nyumbani kwenye uwanja wao wa Anfield kucheza dhidi ya washika mitutu wa London. Ni mchezo mkali kweli kweli ambao nategemea kuwa na ushindani wa aina yake. Unaweza kutoa maoni kuhusiana na michezo hii, tathmini yako ikoje kwenye hii michezo? Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kona Mwanaspoti hii, jina langu naitwa Elia Solomon kwa niaba ya Miraji maarufu kama Bui nyuma ya kamera. Asante.
Subscribe MCL Digital.